E bwana, huyu ndo Mrusi ambaye stori yake imetrendi au inazua gumzo mitandaoni. Unajua stori yake ipoje? Hakikisha umelike, umesubscribe na kushare. Huyu ni Mrusi ambaye amethibitishwa kuwa ameathirika au ana virusi vya ukimwi. Pamoja na virusi vyake ambavyo vimethibitishwa na madaktari bingwa na hospitali kubwa, ila bado anatumia njia ya kuwadanganya au kuwashawishi wadada nchini humo, ikielekea kwamba anawashawishi kwa njia ya fedha pamoja na rangi yake kiufupi. Kama unavyoona hiyo video ambayo anaonekana huyo dada ameanza kuongea naye vizuri, wakapanda kwenye gari, mwisho wa siku amefika mpaka hotelini, na baadhi ya video nyingine ambazo ni nyingi zinazoendelea kutrendi pamoja na picha ambazo zikimuonyesha huyo Mrusi sehemu ambazo anapita. Akikuona we dada yoyote, angali ni una umbile gani, upoje, anakusimamisha pamoja na kuanza mazungumzo na wewe, kuanza kukutamanisha kwa fedha. Na hizi video au picha ambazo nimekuletea au nakuonyeshea hapo mbele ni picha ambazo za huyo Mrusi ambaye ana trend sasa hivi kwenye mitandao yote nchini Kenya, na video ambazo zinapostiwa ni video ambazo wanawake alopita nao kimahusiano pasipo wao kujua. Asilimia ya wanawake ambao wametembea nao mpaka dakika hii walioenda kupima wengi wamejikuta wameambukizwa virusi vya ukimwi. Pamoja na yote ambayo nimekuelekeza hapo, hakikisha una subscribe, kucomment na kulike ili kupata update zote zinazoendelea. Tukiachana nayo matukio ambayo nimekuambia pamoja na vitu ambavyo nimekuelezea, tukija kumalizia hili la mwisho ambalo wengi sana mlitamani kujua au mlitamani kusikia kutoka kwenye hii video au kupata ufahamu zaidi kuhusu hiyo miwani ambayo ameivaa. Wengi wetu hawajui hiyo miwani kwamba ni video recording ambayo wengi wanafikiria miwani ni ya kawaida. Hapana, hiyo miwani sio ya kawaida. Ukija kuangalia video ambazo nitakuja kukuwekea hapo mbele ndio utajua kwamba hiyo miwani ambayo ameivaa ni CCTV camera au miwani ambayo inachukua matukio pasipo mtu kujua. Inachukuaje matukio? Kaa chini, angalia video hii mwanzo mpaka mwisho na kuwekea video moja moja ili uweze kufahamu namna na jinsi anavyorekodi hizo video akiwa nao wanawake. Je, unataka kujua ilikuwaje? Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment ili kupata habari za motomoto. Hiyo miwani ambayo unaiona hapo mbele yako ndo miwani ambayo ilikuwa inatumika kurekodi matukio aliyoyafanya huyo Mrusi nchini Kenya. Sifa mojawapo ya hiyo miwani, inachukua matukio ambayo mtu wa kawaida hawezi kujua kwamba hiyo ni kamera ndogo ambayo imehifadhiwa ya kurekodia video bila wewe kujua. Sifa ya pili, ukiangalia unaona ni miwani tu ya kawaida ambayo haina madhara yoyote, unaweza ukaingia nayo kokote kule. Na hiyo miwani inauzwa bei sana, mtu wa kawaida kuimiliki ni mtihani. Wengi sana wanaomiliki hizo miwani ni wale ambao maafisa wa vitengo maalum. Huu ni mkasa ambao umetokea nchini Kenya na bado unaendelea kufanyiwa utafiti mpaka hapa tulipofikia. Usiache kutufuatilia maana tunakuletea update zote za moto kwa Muukatoto TV.